Kwa nini ukija hapa unapona?
Why when you come here, you get healed?
Kwa nini ukija hapa unafunguliwa?
Why when you are here, you are delivered?
Kwa nini ukija hapa unabadilika maisha?
Why when you are here, you change life?
Ulikuwa na dhambi, ulikuwa na matendo maovu, ulikuwa na ulevi, ghafla unaanza kubadilika bila hata kukwambia badilika.
You had sin, you had bad behavior, you had drug, and suddenly you start to change without even telling you change.
Kinachofanyika ninapoongea maneno haya ni roho.
What is done? When I speak, my words are spirit.
Unaposikiliza kwa makini na unapoamini, Roho wa Mungu anachukua nafasi.
When you hear carefully and when you believe, the Spirit of God take a chance.
Watu wa Mungu, hata wewe uliyekuja leo, hata kama umetoka kwa mganga kienyeji leo, Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo na anataka kukubadilisha.
People of God, even the one who came today, it doesn't matter where you are coming from, the witch doctor. Jesus Christ loves you the same way, and he wants to change you.
Yesu hakuchukii kwa sababu ya tabia zako.
Jesus is not hating you because of your behavior.
Yesu anakupenda kwa sababu ya upendo wake.
Jesus loves you because of his love.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Anaichukia tabia, wewe anakupenda.
He hates the behavior, but he loves you.
Pokea upako wa kiuchumi katika jina la Yesu Kristo.
Receive the anointing of finances, anointing of prosperity, anointing of being lifted up, anointing of healing your marriage in the name of Jesus, anointing of healing of your offspring in the name of Jesus.
Upako wa kimafanikio katika jina la Yesu Kristo. Upako wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Upako wa uponyaji wa ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Upako wa uponyaji wa uzao wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea ufunuo katika yote.
Receive revelation unto all things.
Mungu amenipa kuwahudumia watu wote wa dini zote.
God have given me to minister to every people from any religion.
Ukifika hapa, acha kujiuliza wewe ni dini gani.
If you are here, stop asking yourself what religion you are.
Jua umekuja kwa Yesu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo.
Know that you came to Jesus to help you in the name of Jesus Christ.
Hiyo mambo ya dini kaa nayo mwenyewe mfukoni.
Live with your religion in your pocket.
Mimi sina habari ya hiyo.
I don't have time with that.
Mimi na dini, mimi dini, mimi sio Mkristo.
I'm not a Christian.
Hiyo ni ya kwako.
That is yours.
Mimi Yesu amenituma kuwaponya watu wake wote kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus has sent me to heal all his people in the name of Jesus Christ.
Yesu amenituma kuharibu kazi za giza zote kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus has sent me to destroy all the works of darkness in the name of Jesus Christ.
Mwambie jirani kama una dini,
Tell your neighbor, if you have a religion, right now, take it out and put it in your pocket.
saa hii vua weka mfukoni. Utaitoa ukitoka.
You take it out while you are out of here.
Sema amen.
Say amen.
Lakini ukija hapa wala mtu yote asikuulize wewe ni dini gani.
But when you come here, not anyone to ask you, what religion are you from?
Hilo ni swali ambalo hapa halitakiwi hata.
That is the question that is not allowed here.
Akikuuliza mwambie kama unayo ya kwako na mimi ninayo ya kwangu, lakini hapa hakuna dini.
If they ask you that question, tell them, if you have yours, I have mine, but here we don't have religion.
Yesu atatusaidia.
Jesus will help us.
Na hata wewe ambaye huna dini hata kidogo, hujawahi kwenda hata kanisani, Yesu atakuponya moja kwa moja leo katika jina la Yesu Kristo.
And if even a person who does not have any religion, you have never gone to church, Jesus will heal you straight away in the name of Jesus Christ.
Sababu Yesu akikuponya hakuulizi umewahi enda ibadani, umewahi kwenda kanisani, umewahi toa sadaka.
Because if Jesus heals you, he doesn't ask you if you have gone to a church or a service. Have you ever given an offering?
Anakuuliza swali hili, unaamini na kuponya?
He'll ask you one question. Do you believe I will heal you?
Ukisema naamini, anakuponya kwa jina la Yesu Kristo.
If you say, I believe, he will heal you in his name.
Mwambie jirani yako, acha minong'ono,
Tell your neighbor, stop murmuring.
huwa haizai mafanikio kwako.
They don't birth profit to you. Talk to her about what you don't know.
Usilolijua nyamaza, endelea na maisha yako, utakuwa salama.
Keep quiet and move on with your life. It will be safe for you.
Mwambie jirani yako usijihusishe na lisilo kuhusu.
Tell your neighbor, do not involve yourself with things that does not concern you.
Ndio utaumia.
Yes, you hurt yourself.